Ipo nguvu katika kutoka ili upate kukamilisha malengo yako. Na baadhi ya watu wanasahau nguvu iliyo katika kutoka, ila ninataka nikukumbushe katika video hii ya kwamba ipo nguvu unayoipata katika kufanikisha malengo yako unapoamua kutoka katika mazingira yako ya kawaida, mazingira ile uliyoizoea. Mwanaume anayeitwa Ibrahimu aliitwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, akaitwa ili kwamba atoke katika nchi yake ili Mungu amuoneshe mahali ambapo atakapokaa. Na hivyo alipofika huko, kwa kutoka huko, alipofika alikoenda alifanikiwa. Yakobo angepata wapi mali kama asingalitoka na kwenda kwa mjomba wake Labani? Kuna mazingira mengine ambayo yanakulazimisha utoke ili kwamba kule unakoenda upate kufanikisha ndoto zako. Na uone ya kwamba sio tu watu wa dini peke yao. Tunamjua mwanaume anayeitwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ni mojawapo ya watu waliogombania uhuru wa nchi ya India. Na huyu alitoka akafanya zaidi ya miaka 20 hayuko katika nchi yao ya India, bali alikuwa katika nchi ya South Africa. Na huko ndiko alikokaa akatengeneza mazingira na kutengeneza timu iliyotengeneza falsafa yake ya kugombea uhuru pasipo kutumia nguvu yoyote au mlio wowote ule wa risasi. Wako wengi ambao walitoka na wakafanikiwa kule walikoenda. Kwa hivyo mafanikio yako inahitaji utoke kipindi fulani, utoke pale katika mazingira yako unayozoeleka sana. Hata katika dini pia, mwanaume ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu alitoka Maka akaenda mpaka Medina. Mazingira yalimruhusu na kusema ya kwamba lazima utoke. Akatoka katika mazingira yote yale, Waislamu wanajua kwamba alitoka na akaenda Madina. Huko Madina ndiko alikojipanga vizuri ili arudi tena Maka kuihubiri ile habari aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hivyo uone ya kwamba kuna nguvu katika kutoka katika mazingira yako ya kawaida na kwenda katika mazingira usiozoeleka. Bill Gates tunamjua ni tajiri ambaye amepata mafanikio makubwa katika ulimwengu wa teknolojia. Alizaliwa Washington, lakini kulikuwa kipindi ambacho alilazimika atoke aende Mexico. Huyo anayeitwa Bill Gates alipotoka Mexico na kusafiri tena huko katika nchi ya Amerika, akafika tena Washington, huko ndiko alirudi tena akatengeneza tena kiwanda chake cha Microsoft. Uone ya kwamba kuna nguvu iliyo katika kutoka. Elon Musk, ninawatajia hawa watu kwa sababu ni watu ambao wamefanikiwa kimalengo, wamefika sehemu fulani. Elon Musk tunamjua naye ni tajiri mkubwa sana ulimwenguni. Huyu naye alizaliwa katika nchi ya South Africa, ila ilimgharimu kwamba naye atoke aende katika nchi ya Amerika ambako alitia naye nini viwanda vyake. Kwa sababu yoyote ile iliyowahi kuwafanya watoke hawa ninaowataja, walipotoka katika mazingira yao ya kawaida walikozoeleka, walikoenda walifanikiwa. Sasa naomba uone nguvu iliyo katika kutoka. Nguvu ya kwanza unayoipata katika kutoka ni kwamba unaenda katika mazingira usiozoeleka na kuwaacha wale watu wanaokuzoea ambao wengi wao wanakusumbua tu bure pasipo kusaidia chochote katika mafanikio ya malengo yako. Nguvu ya pili iliyoko ni kwamba unajifunza. Kuna vitu ambavyo hutavijua kama ukikaa katika mazingira yako ya kawaida, ila ukitoka unaweza ukavijua kwa urahisi, kwa sababu kule utakakoenda utakutana navyo. Mfano, wewe uko katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Je, umewahi kutoka ukafika sehemu fulani tofauti na pale nyumbani kwako? Je, umewahi kufika Morogoro? Je, umeenda Buza? Je, umetoka Buza ukaenda hadi Shinyanga? Je, umetoka Shinyanga? Je, umewahi kufika ukaenda mpaka Dodoma? Je, umetoka Dodoma ukaenda ukafika hadi Arusha? Je, umetoka Arusha ukaenda mpaka Kigoma? Je, umewahi kufanya hivyo? Kama wewe ni Mkongomani uko katika nchi ya Kongo, je, umewahi kutoka Lubumbashi ukaenda Kinshasa? Je, umetoka Kinshasa ukaenda Bukavu, Bukavu ukaenda Goma? Uone namna mambo yanavyotendeka kwa wengine. Kuna vitu unavyofikiria kwamba ni sahihi kwa sababu katika mazingira yako vinazoeleka, lakini sio kwenye standard ya juu ili upate kufanikisha malengo yako. Wote waliofanikiwa, nikisema wote namaanisha kweli kweli, kulifika vipindi ambavyo walilazimika watoke katika mazingira yao ya kawaida na kwenda. Nguvu nyingine unayoipata katika kutoka ni kwamba unavunja vilalo vya kurudia nyuma.
Niviitavyo vilalo vya kurudia nyuma ni kama vile kazi. Kazi inaweza ikawa ni kilalo chako cha kurudi nyuma. Mke wako, familia yako kwa jumla, marafiki zako wanaweza wakawa ni vilalo vyako vya kurudia nyuma. Kilalo cha kurudi nyuma ndicho kile kilalo ambacho kinakuruhusu unapotaka kwenda mbele, kinakuruhusu tena urudie nyuma ili uangalie faida unayoipoteza kule nyuma. Lakini ukifika katika kipindi ambacho unaacha kazi, unaacha familia, unaacha sijui nani, unaacha sijui nani, unawacha wote wale wanaokusumbuaga tu bure tu pasipo kufanikisha chochote kile, ukaenda katika mazingira ambayo unalazimika kuona tu mbele peke yake, unatumika vizuri kuliko wakati ambapo unajua ya kwamba kama mambo hayatashika huku mbele, nitarudi tena nyuma, nina kazi yangu huku, nina baba yangu huku nyuma, nina mke wangu huku nyuma, hao watanisaidia. Ukiwa katika mazingira magumu hatarishi, saikolojia inaonyesha ya kwamba binadamu anatafuta namna ya kupata suluhisho juu chini. Faida nyingine unayoipata na nguvu nyingine unayoipata ya kutoka ni kwamba ukitoka, kwa mfano, ikiwa wewe ni mtu ambaye ulikuwa na elimu ya juu, una madigrii makubwa makubwa, alafu ukatoka ukaenda katika mazingira ambapo usikojulikana na malengo yako yamekulazimisha uanze chini, unatumika pasipo kujali ni nani anayeniona. Mambo mengine tunashindwa kuyafanya kwa sababu tuko katika mazingira ambapo tumejulikana, tumetafuta sifa katika zile maeneo na sifa kweli tukapewa, alafu baadaye kukija kipindi kigumu sana tunaogopa watu watatusema nini. Ni nguvu unayoipata ya kuendelea mbele unapoamua kutoka. Ninajua una malengo mengi na ungetaka kuyatekeleza. Sijui nini kinachokuzuia sana ili kwamba usitoke katika mazingira yako ya kawaida na kwenda katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida ili upate kufanikisha malengo yako. Nitafurahi sana kukusoma wakati utakapoandika pale kwenye comment. Nitafurahi kusoma kwenye comment, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.